Leo ni Juni 24 mwaka 2020, tunakutana tena kwenye News Drop. Wewe mtazamaji wa Huwa TV, niseme asante sana na nitoe heshima zangu kubwa kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia kwa ukaribu wa hali ya juu sana. Kikubwa tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Naitwa Steven Utumo, Mwamba wa Kusini. Serikali leo imekabidhiwa mawe mawili makubwa ya madini ya Tanzanite yaliyochimbwa na mchimbaji mdogo Saniniu Laizer. Madini hayo yamekabidhiwa huko Mererani, wilaya ya Simanjiro, mkoani Manyara kwa naibu waziri wa madini Doto Biteko kwa niaba ya serikali, ambapo ametoa wito kwa watendaji kuwasaidia wachimbaji wadogo katika maeneo mbalimbali nchini. Amesema kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameagiza mawe hayo yenye uzito wa takriban kilo 14 yanunuliwa na serikali na mchimbaji huyo mdogo asidhulumiwe chochote anachostahili. Kwa mujibu wa waziri huyo wa madini, mawe hayo yamenunuliwa kwa serikali zaidi ya shilingi bilioni 7.74 yatawekwa katika makumbusho. Hii ni mara ya kwanza kwa kiasi hicho kikubwa cha madini ya Tanzanite kuchimbwa kwa mara moja tangu uchimbaji wa madini hayo uanze. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amezitaka ofisi za ardhi za mikoa zilizoanzishwa hivi karibuni kuwa na daftari maalum lenye orodha ya migogoro ya ardhi ili kurahisisha ufuatiliaji sambamba na utatuzi wa migogoro kwenye mikoa. Waziri Lukuvi ameshangazwa na ofisi za ardhi katika halmashauri za wilaya nchini kushindwa kutatua migogoro ya mipaka baina ya wilaya na wilaya, wakati halmashauri hizo zina wataalamu wa sekta ya ardhi wanaoweza kuzitafsiri. Vijana walionufaika kwa mafunzo ya kilimo cha kisasa kupitia teknolojia ya kitalu nyumba greenhouse wamehimizwa kutumia ujuzi huo ili waweze kujikwamua kiuchumi, kujiajiri na kuajiri wenzao. Wito huo umetolewa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge, kazi na vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama alipokuwa akikagua maendeleo ya mafunzo ya kilimo cha kisasa yanayotolewa kwa vijana kupitia teknolojia ya kitalu nyumba mkoani Manyara. Ameeleza kuwa serikali katika kuwezesha vijana nchini ilianzisha programu maalum ya kukuza ujuzi ambao inalenga kuimarisha nguvu kazi kupitia ujuzi unaotakiwa katika soko la ajira, vile vile kuwasaidia vijana waondokane na changamoto ya ajira kwa kuajiri na kuajiri wenzao kupitia ujuzi waliopata. Na katika habari za kimataifa, Papa Francis amesema janga la virusi vya korona limeonyesha ni kwa jinsi gani maskini wametengwa na jamii. Kwa kauli yake ambaye Papa Francis amesema kila mzozo una hatari ya fursa kwa pamoja. Leo ina imani kuwa tunapaswa kupunguza kiwango cha uzalishaji wa ulaji na kujifunza kuelewa, kuitazama kwa makini dunia halisi. Pia tunahitaji kuwasiliana tena na mazingira yetu. Huo ndio wakati wa kuwa na mabadiliko. Papa amesisitiza watu wanapaswa kutafakari zaidi kuhusu watu maskini. Hiyo ni kauli ya Papa Francis. Na katika habari za michezo, Yanga imetazama kumkata sehemu ya mshahara wake mchezaji wao raia wa Ghana Bernard Morrison baada ya kuongea na chombo cha habari akiwa kambini bila ruhusa ya uongozi. Morrison amekatwa shilingi milioni 1.5 kutokana na kosa hilo. Pia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara leo hii itaendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali. Uwanja wa Taifa utakutanisha timu mbili kati ya Namungo dhidi ya Yanga, lakini Mbeya utakutanishwa kati ya mchezo wa Mbeya City na Simba katika uwanja wa Sokoine, na mchezo mwingine utakuwa kati ya Azam dhidi ya Kagera Sugar. Na David Luiz, nyota aliyekipiga ndani ya Arsenal, amekubali kuongeza saini ya mwaka mmoja kuendelea kuitumikia timu hiyo iliyo chini ya kocha mkuu Mikel Arteta. Beki huyo wakati amekuwa akihusishwa lawama kutokana na kuwa chanzo cha kichapo cha magoli 3-0 mbele ya Manchester City Juni 17 mwaka 2020. Alitolewa nje kwa kuonyesha kadi nyekundu dakika ya 49. Mwisho wa News Drop kutokea Huwa TV. Asante sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia. Kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Steven Utumo, Mwamba Kusini.